Naam, mpenzi msikilizaji, karibu tena katika msimu mpya. Mpenzi msikilizaji, karibu tena katika msimu mpya wa masimulizi. Na msimu huu ni simulizi ya Chombezo. Huu ni msimu wa simulizi ya Chombezo. Yes, simulizi ya Chombezo. Kwa hiyo kama uko chini ya miaka 18 tafadhali usisikilize. Kama uko chini ya miaka 18 usisikilize, na kama si mpenzi wa Chombezo pia usisikilize. Lakini kama ni mpenzi wa Chombezo na uko juu ya miaka 18, basi twende sambamba na mimi. Na wakati unasikiliza, nikusihi punguza sauti ya runinga yako, ya televisheni yako, ya simu yako au ya redio yako. Punguza kidogo sauti, kwa sababu humu kuna mambo ya kiutu uzima kidogo. Kwa hiyo ili kutoa mtafaruku kwenye jamii, basi punguza kidogo sauti. Basi nisikuchoshe na msimulizi wako Lee, na kukaribisha kuanza sehemu hii ya kwanza na mpaka pale tutakapofikia tamati ya sehemu ya mwisho. Ili uendelee kupata simulizi zijazo, basi nakusihi subscribe hapo chini katika kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini, ili uweze kupata simulizi zijazo. Utakapowasha data ya simu yako, ya televisheni yako, basi utaweza kupata simulizi mpya. Nisikuchoshe, twende sambamba na mimi. Unajua maisha ni matamu kama ukiyapatia, ni matamu na mazuri kabisa kama ukiyapatia, lakini maisha ni machungu na mabaya kama ukiyakosea. Na raha ya nje ya maisha iko kwenye pesa, hilo linafahamika, lakini raha ya ndani ya maisha ni furaha, ni furaha. Ukweli ni kwamba sio wote wenye pesa basi wana furaha, kwa sababu unaweza ukawa na pesa na bado ukakosa furaha, alafu yule maskini asiyekuwa na pesa akawa na furaha zaidi ya tajiri. We Samirati, mpaka sasa hivi bado umelala? Hebu amka unisaidie kuosha vyombo hapa. Mimi nataka niende nikapike sambusa. Hiyo ilikuwa ni sauti ya mama akiongea na binti yake aitwaye Samirati. Samirati ni msichana mrembo sana mwenye umri wa makamo yapata miaka 21. Samirati alikuwa ni binti mdogo, mrembo na mbichi kabisa mwenye mvuto wake wa asili. Huyu binti alimaliza masomo yake ya utawala wa biashara, yani business administration, kwa ngazi ya diploma. Kwa sasa alikuwa tu kwao, yani alikuwa nyumbani kwao akisikilizia mambo ya ajira au kujiajiri mwenyewe. Si unajua tena siku hizi changamoto ajira. Lakini mama yake Samirati alikuwa ni mjasiriamali mdogo mdogo akifanya biashara ya kupika sambusa pamoja na vitumbua pale kwao. Basi ili mradi tu kipato kiingie, maisha yasonge mbele. Samirati alikuwa na rafiki yake wa karibu waliotokea kupendana sana, ijapokuwa alikuwa ni wa kiume. Kwa jina aliitwa Abi. Samirati na Abi urafiki wao haukuanza kitambo sana, hawakuwa na miaka mingi ya urafiki wao, lakini kama unavyojua urafiki kati ya mtoto wa kike na wa kiume unakuwaga na mushtaki kidogo, kwa sababu hapa miemko ya kihisia lazima ihusishwe. Aya, huyo Abi yeye alikuwa ndo anamalizia masomo ya elimu ya juu, yani alikuwa mwaka wa tatu kwa ngazi ya degree huko chuo kikuu. Kipindi hiko alikuwa anatafuta chumba cha kupanga ili aweze kupata makazi kidogo. Pale alipokuwa anaishi awali, kijana Abi alitaka kuhama kwa changamoto za hapa na pale, na Abi alibahatika kupata chumba cha bei rahisi mtaa wa pili kutoka kwa Samirati. Baada ya kupata chumba, alienda kuzungumza na mwenye nyumba ili waandikishane mkataba. Maeneo hayo hayo ambayo si mbali sana na anakoishi Samirati, na maeneo yale yalikuwa ni maeneo ya uswahilini kabisa, na pengine ndio maana Abi kabahatika kupata chumba cha bei nafuu. Hii ni kwa sababu kwamba maisha yake Abi yalikuwa ni hali ya chini. Yalikuwa ni hali ya chini sana. Kumbuka, Abi alikuwa ni kijana mcheshi, mwenye nguvu, mwenye mvuto, yani ni handsome kweli kweli. Kama mimi msimulizi. Abi alikuwa ni mrefu wa wastani, mwembamba na mweusi. Mwembamba na mweusi kidogo, ana sura ya mvuto. Baada ya kufika kwenye nyumba ambapo alipata chumba, basi mwenye nyumba wake akamwambia, karibu kijana, karibu sana. Chumba chako ndio kile pale kama ulivyokiona. Hapa kila mwezi huwa tunalipia bili ya maji 5,000 na bili ya umeme 10,000. Alafu vipi, we umeoa kwani? Hapana, sijaoa mama. Sawa, kuna swala la usafi. Kwa hiyo utalazimika na wewe uingie kwenye zamu, yani ufanye usafi.
Hilo swala halina shida mama, nitafanya usafi, halina shida. Ile nyumba, mwenye nyumba alikuwa ni mama fulani hivi mwenye umri wa miaka kama 50. Hakuwa anaishi na mumewe yule mama, alikuwa ni single mother. Single mother hao bwana. Kwa hiyo alikuwa anaishi yeye peke yake. Kwenye ile nyumba kulikuwa na wapangaji wengine watano. Wanne walikuwa ni yani wanne walikuwa wanaishi mke na mume, yani mke na mume wanne hao. Na mpangaji wa tano alikuwa ni mdada, alikuwa anaishi yeye peke yake. Hakuwa na mume yule mdada. Baada ya siku kadhaa, Abi akahamia hapo kwenye hiyo nyumba. Hakuwa na vitu vingi kijana Abi kwa sababu bado alikuwa hana maisha. Alikuwa anajitafuta. Abi alikuwa na godoro amelitandika chini pamoja na vyombo vichache tu. Kumbuka, Abi alikuwa na ukaribu na binti Samirati. Yaani walikuwa na urafiki. Kwa hiyo siku moja moja Samirati alikuwa akienda kumtembelea Abi nyumbani kwake. Ukaribu huo huwa unaongeza mapendo, ni sawasawa na mahusiano. Mahusiano bila mawasiliano hayawezi kudumu kamwe. Narudia tena, mahusiano bila mawasiliano hayawezi kudumu kamwe. Huwezi kuniambia kwamba una mpenzi wako, eza mpenzi wako au mumeo au mkeo, hafu hamuwasiliani, hamjuliani hali mara kwa mara, afu niambie kwamba mnaweza mkadumu? Haiwezekani. Lakini kama mkeo mnawasiliana mara kwa mara, basi mnaweza mkaboresha uhusiano wenu. Umeona bwana? Na kama una mpenzi, nikuibie tu lonja, nikuibie lonja, afu ukaona kwamba hana time na wewe ya kukutafuta mara kwa mara, hakutafuti, hawasiliani na wewe, hapo ndugu yangu jua tu mapenzi yamekwisha. Mapenzi yamekwisha. Ni kama tu yaliyonikutaga mimi kipindi fulani hivi. Tuendelee na simulizi yetu. Msichana Samirati alionekana kuvutiwa sana na Abi. Ukiangalia yeye ndo huwa anampaga furaha kipindi akiwa hayuko sawa. Yaani kijana Abi anampaga furaha Samirati kipindi ambacho ana stress na kadhalika. Anapokuwa hana furaha Samirati huwa anamtafuta Abi na kumchangamsha, basi wanapiga stori za hapa na pale na kadhalika. Basi hisia za kimapenzi zilizidi kuongezeka zaidi kati ya watu hao wawili. Samirati alikuwa mwema kwa Abi na Abi alikuwa mwema kwa Samirati. Sasa Samirati aliona kama Abi anachelewa kumwambia kama anampenda hivi, akaanza kuonyesha dalili zote za kumtaka kimapenzi Abi. Na unajua bwana, kwa wanawake, yani mwanamke mdada kama akimpenda mkaka, ni ngumu sana kumface na kumwambia kwamba anampenda na kumhitaji. Ni ngumu sana kwa sababu wameumbiwa haya na sio kasumba nzuri. Kwa hiyo atakuonyesha tu dalili za kwamba anakupenda. Na wewe kama mwanaume ni utajua tu kwamba mtu fulani ananihitaji na kunipenda, basi utajiongeza. Ndivyo ilivyokuwa kwa Samirati. Basi Samirati alipokuwa akienda kwa Abi, alikuwa akivalia nguo chache na nyepesi ili kuweza kumvutia kijana Abi. Si hilo tu, Samirati alikuwa na manukato yake yaliyokuwa yanavutia vizuri kabisa na kunukia. Unajua harufu pia inachangia kwenye swala zima la mvuto wa kimapenzi. Yaani harufu ya mtu, manukato nini, yanachangia sana katika mvuto wa kimapenzi. Umeona? Kuna manukato fulani hivi kama mtoto wa kike akiyapaka, basi kama kuna mwanakaka au mwanababa au mwanaume ambaye ana hisia hisia naye, basi anatokea kuvutiwa naye sana. Ili ulifahamu na kuibia lonja hapo. Basi siku kadhaa zikaenda. Hapo baadaye findo findo likazidi kumkaba roho Abi. Findo findo likazidi kumkaba roho Abi. Na kwa sababu ni kijana wa kiume akaona sio mbaya, ngoja amwanze Samirati. Samirati, unajua wewe ni mwanamke mrembo na mzuri wa kuvutia. Tangu nikufahamu umekuwa na sehemu kubwa sana kwenye maisha yangu Samirati. Sijui hata nikuelezee vipi, lakini nimetokea kukupenda kwa ufupi. Muda huo Samirati alikuwa akitizama pembeni kwa aibu ya maneno matamu kabisa ya kijana Abi. Samirati, je, uko tayari kuwa na mimi kwa mahusiano ya kimapenzi? Nimekupenda sana Samirati. Nimekupenda sana na nimevutiwa na wewe. Hapana Abi, nitakujibu kwa muda mwingine.
Naomba muda nijifikirie kidogo please, nakuomba nipatie muda. Ghafla mlango ulionekana kugongwa mithili ya mtu anabisha hodi. Abi alifungua mlango, alikuwa ni mama mwenye nyumba ambaye anagonga hodi. Alimpatia hotpot Abi na kumwambia kuwa ni zawadi yake, kwa hiyo apokee. Na Abi kwenda kufungua mule ndani ya hotpot, kulikuwa na minofu iliyopikwa vizuri kabisa. Hakutilia shaka, wakala pamoja na Samirati. Na baada ya wiki moja kupita, kama kawaida, Samirati alienda kwa Abi yapata mida kama ya saa 2 hivi za usiku. Abi, kuhusu lile ombi lako nimejifikiria na nikaona kwamba niko tayari kuwa na wewe, lakini tafadhali Abi, usije kuumiza moyo wangu. Kabla hata hajamaliza kuongea, Abi alimsogelea na kukutanisha midomo yake pamoja na ya Samirati. Mwili wa Samirati ukaanza kupata joto kali huku akitetemeka mithili ya mtu mwenye homa. Abi alimkamata kiuno Samirati wakati wanabusiana maridadi kabisa. Mihemko ilizidi kidogo kidogo, wakaanza kuvuana nguo kama utani. Lakini mlango ukagongwa tena, mlango wa chumba cha Abi. Wakaacha kubusiana, Abi akatoka kusikiliza mtu aliyekuwa anabisha hodi. Kama kawaida, alikuwa ni mama mwenye nyumba. Safari hii alivalia mtandio mwepesi akilegeza macho kama anasinzia. Sasa yule mama mwenye nyumba akasema, "Samani, na maongezi na wewe, naweza kuingia ndani kwako?" Je, unadhani mama mwenye nyumba wa Abi alienda kumgongea mlango usiku alikuwa ana maongezi naye gani ya kutaka waongelee ndani? Na je, alimruhusu kuingia ndani ingali kwamba mle ndani kulikuwa na binti Samirati au hakumruhusu? Na nini kiliendelea baada ya hapo? Tukutane katika sehemu ya pili ili tuweze kupata mwendelezo, nini kilifuata baada ya hapo. Usikose kuifuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri kabisa, na msimulizi wako Lee. Karibu.